Jambo, Bwana Yesu asifiwe na karibu tena, karibu sasa na ili tukaweze kutiana moyo mpendwa siku hii ya leo. Bwana asifiwe sana, nimekumiss sana. Sijui kama wewe umenimiss vile ambavyo nimekumiss. Mimi nimekukosa na mimi nimekumiss sana. Haleluya. Basi wakati huu na siku hii ya leo mimi ni mzima na ninamshukuru Bwana kwa sababu ya kunipenda, kwa sababu ya kuniokoa na kwa sababu ya kunisamehe dhambi. Na basi bila kuchukua wakati wako mwingi mpendwa, popote pale unapo nitazama ukiwa siku hii ya leo, nataka tukaweze kuongea tu neno ambalo liko na herufi chache sana, neno ambalo linaitwa faith. What is faith? Jina la Bwana libarikiwe. Imani ni nini? Haleluya. Na maandiko yanasemaje kuhusu imani? Hiyo ndilo neno ambalo nataka tukaweze kuliangalia kwa kile kipindi na zile dakika ambazo Bwana atakazonisaidia kuwa hapa katika mitambo ama katika studio zetu siku hii ya leo, na ninaamini ya kwamba Bwana atakubariki kupitia neno hili. Sijui kama umewahi ukakaa mpendwa, ukajiuliza imani ni nini katika maisha yako. Imani ni nini? Na kiwango chako cha imani mpendwa, hasa katika mwaka huu wa 2022, kwa sababu sasa tumebarikiwa na Mungu wetu ametupa mwaka mwingine mpya. Sijui kama umewahi ukakaa ukajiuliza, je, kiwango changu cha imani kiko katika pasenti ngapi? Kwa sababu vile ambavyo utakavyoinua imani yako, hivyo ndivyo mambo makubwa yatakavyofanyika katika maisha yako. Na tunapoangalia neno imani, mpendwa, imani ni neno ambalo limebeba maneno mengi, ni neno ambalo limebeba mambo mengi. Na tukiangalia hasa kuna sehemu zingine zinasema kwamba imani kwa Kiswahili ni neno ambalo liko na maana nyingi, lakini maana ambayo ningetaka tuangalie na hasa katika inahusiana na kitenzi cha neno kuamini. Sijui kama unanipata. Neno imani limetoka katika neno kuamini. So you have to believe. You have to believe katika jina la Yesu Kristo, ndani ya Mungu. Na tunaona maandiko katika kitabu hiki cha Waebrania, kitabu cha Waebrania 11 na mstari wa 6 inasema kwamba lakini pasipo na imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Angalia sasa, haiwezekani wewe kumpendeza Mungu kama hauna imani. Ni lazima uamini ya kwamba Mungu yupo. Ni lazima uamini, amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo. Lazima uamini Mungu yupo. Na zaidi ya kwamba Mungu yuko, ni lazima ujue ya kwamba kama Mungu yuko, kwa sababu tunapoenda mbele za Bwana mpendwa na kuomba, hata tunapoomba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama ilivyo huko mbinguni. Hayo ni maombi ambayo utupe leo riziki yetu, utuepushe na majaribu. Hilo ni ombi ambalo huwa unaomba kila siku, na lile ombi huwezi ukaliomba pasipokuwa na kuamini ya kwamba ukiamini hivyo ulivyoomba itatendeka. Imani na njia nyingine ni ufunuo wa Mungu kwa mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Imani ni ufunuo wa Mungu kwa mwanadamu. Mungu anakupenda, haleluya. Na kwa sababu hiyo ni lazima ndani yako kuwe na kuamini, kuwe na imani. Hata mahali Yesu, kuna mahali katika maandiko Yesu alisema kwamba kama imani yako itakuwa kama ile puji ya haradali, utauambia mlima huu ung'oke na utasikia, utajitwika kule baharini. So itategemea kiwango chako cha imani mpendwa kiko namna gani. Na tunapoendelea katika kulisoma neno la Mungu, tunaona ya kwamba haiwezekani, haitowezekana wewe ukampendeze Mungu kama hauna imani. Jina la Bwana libarikiwe. Kama hakuna imani, pasipo kuwa na imani haitowezekana wewe kumpendeza Mungu. Na tunaona kwamba ukiwa na imani Ukiwa na imani ya kwamba yeye, ukiamini ya kwamba Mungu yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao, ya kwamba unapoamini, unaamini ya kwamba unapomuita Mungu anapatikana. Nataka nikupatie surprise, kwa sababu mambo mengi tunaona hayaendi, mambo mengi wapendwa, tunaona hayafanyiki vile ambavyo tunaenda. Mtu mmoja aliniambia, na neno hilo nikalishika sana, na akaniambia wale watu wanaoishi katika mazingara ya kusumbuka na mazingara ya kuteseka, mtu huyo aliniambia ya kwamba watu hao wanaishi katika mazingara hayo kwa sababu kitu cha kwanza hawajakubali kutoka katika mazingara hayo, kwa sababu ni lazima utoke, ni lazima uamini Mungu anaweza kukutoa katika hali hiyo. So akaniambia watu hawa wanaokaa katika hayo mazingara ya kuumia, kwa sababu kuna watu wanakaa katika mazingara ya kuumia, ukimwangalia unamhurumia, unashindwa mfanye nini. Aliniambia huyo mtu, akaniambia watu hao wanaishi katika mazingara hayo kwa sababu hawajakubali, hawajaamini ya kwamba Mungu anaweza akawatoa katika hali hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. So ni lazima mpendwa uwe na imani, na ukishakuwa na imani ukubali ya kwamba Jehova anaweza akakutoa katika hali hiyo. Tunaposoma neno la Mungu tunasikia kwamba katika hali ya magonjwa tumepewa mamlaka na tumepewa nguvu na Yesu mwana wa Mungu, ya kwamba twende tukiponya wagonjwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo inamaanisha nini? Ukiamini katika ugonjwa huo unapona. Ukiamini katika hali hiyo inakuondokea. Imani. Leo nataka nikaweze kuinua kiwango chako cha imani. Jina la Bwana libarikiwe, ili ujiangalie, ili ujipime na neno la Mungu, uone kana kwamba hali hiyo uko ndani yake ni ya kiungu ama ni ya kishetani. Hali hiyo ambayo inakusumbua imetoka kwa Mungu ama imetoka kwa shetani. Na ukishajua imetoka kwa shetani, ujue basi hayo si mapenzi ya Mungu wewe kukaa na hali hiyo. Wewe unayesumbuliwa na ugonjwa wa kansa, magonjwa ya kila aina, Yesu aliponya. Haleluya! Wakati alipoishi hapa ulimwenguni aliponya magonjwa, aliponya leprosy, aliponya ukoma, alifufua. Sasa kama kweli Yesu alifufua wafu, ni kuponya hawezi akaponya kansa, ni kuponya hawezi akaponya hiyo pressure, ni kuponya hawezi akaponya hiyo diabetes, ni kuponya kweli kama Yesu anaweza. Kama nguvu zilizomfufua pale kaburini hata leo zinafanya kazi, ribakayanda, hata leo hizo nguvu mpendwa zinafanya kazi. Ni wewe uamini, uache kukaa ukitulia, ama uache kukaa ukijua kwamba sasa mimi ninangojea kufa, sasa niligojeka kansa. Mtu akigojeka kansa anakufa, mtu akigojeka ukimwi anakufa. No, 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 no. Mtu akigojeka ukimwi, destiny yake ya mwisho si kufa, destiny yake ni kupona katika jina la Yesu. Neno la Mungu limeandika na limeandikwa dhahiri ya kwamba endeni mkiwaponya wagonjwa, endeni mkiwafufua wafu. Hayo ndiyo yale mamlaka ambayo tumepewa na Bwana. Na wale ambao wamenajisika muwatakase, wale ambao wako na mapepo mtoe hizo mapepo zitoke ndani yao. So ni wewe uamini hiyo hali, ujue ya kwamba inaweza ikakuondokea. Tunaposoma neno la Mungu hapa katika kitabu hiki cha Waebrania hii 11 na mstari wa kwanza, tunaona ya kwamba neno la Mungu linapoongea kuhusu imani, mpendwa, si Mungu akusaidie tu katika mwaka huu uinue imani yako, kiwango cha imani ukiinue juu, uone Mungu akikutendea miujiza, uone Mungu akitenda mambo makubwa katika maisha yako, ukainue hicho kiwango cha imani. Kama ni kazi unayotafuta, si uinue Mungu na umwaminie hiyo kazi. Haleluya! Umwaminie Mungu kwa sababu yeye ndiye mambo yote, yeye ndiye anayekujua na yeye ndiye anayekuelewa. Na ndio manake akanituma siku hii ya leo kwa hizo dakika chache ambazo tuko nazo, nikainue kiwango chako cha imani. Je, wewe katika maisha yako unamwaminia Mungu nini? Ni nini hicho ambacho unamwaminia Mungu katika maisha yako? Na ukimwaminia, je, unaamini atatenda?
Kwa sababu si kuamini tu, ni lazima ukiamini ukubali yeye anaweza akatenda, yeye anaweza akakutoa katika hali hiyo. Waibrania 11 mstari wa kwanza inasema kwamba basi imani ni kuwa na hakika. Angalia sasa maneno, angalia neno la Mungu. Imani ni kuwa na hakika ya kwamba ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Haleluya! Hiyo ndiyo imani. Imani ni kuwa na hakika. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kuwa na hakika. Hili neno ni tamu hakia. Hili neno ni tamu. Imani ni kuwa na hakika, ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni nini hiyo ambayo unatarajia katika maisha yako? Ni kitu gani hicho ambacho unachokitarajia Mungu akaweze kukutendea? Yesu ameongea katika kitabu cha Yohana 14 na mstari wa kwanza. Anasemaje Bwana? Nasema na msifadhaike mioyoni mwenu kwa sababu mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Imani, haleluya. Usifadhaike mioyoni mwenu, usifadhaike moyoni mwako, ni kwa sababu unamwamini Mungu. Unamwamini Mungu akufanyie nini? Unamwamini Mungu akutendee nini? Ama wewe ni kukaa tu ukingojea mambo yazidi kuharibika? Ama wewe ni kukaa tu ukisema huna msaada, sina mtu wa kunisaidia, mambo yangu yanaendelea kuharibika. Wewe sasa umeanza kuimba wimbo wa matatizo na shida kwa sababu imani yako iko chini. Mpendwa, mahali popote pale unapolipokea neno hili ukiwa, inua kiwango chako cha imani, uone vile ambavyo Bwana atakavyokutendea. Neno la Mungu linasema kwamba basi imani ni kuwa na hakika. Kuwa na hakika ni kukosa taswishi. Ni kukosa taswishi ya kwamba ukiamini Mungu atakupatia kitu, unaamini hivyo. Ukiamini Mungu jambo kile kitu ambacho huna. Na tafadhali, imani, kuwa na imani. Kuwa na imani. Tunaona ya kwamba neno la Mungu likitufundisha, linatufundisha ya kwamba ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. So sio ile kitu ambacho uko nayo. Sio huwezi ukaamini ya kwamba wewe unataka kupewa simu kama hii na already uko na simu. Hiyo sio imani. Hapana, imani inafanya kazi mahali ambapo pesa haiwezi ikafanya kazi. Imani inafanya kazi mahali wewe umefika mwisho. Imani inafanya kazi mahali pale ambapo mwanadamu amefika mwisho. Imani inakuja kufanya kazi mahali daktari ameshindwa. Sijui kama unanielewa siku hii ya leo. Sijui kama unalisikia neno la Mungu. Imani inafanya kazi mahali ujuzi, elimu na hekima ya kibinadamu imefika mwisho. Hapo ndipo Mungu naye anakuja kufanya kazi. Imani inaingia. Unasema kwamba nimegonjeka kwa miaka mingi, wacha sasa nimwaminie Mungu ugonjwa huu ili ukaniondoke. Kansa hii imenisukuma sana, mambo haya yamenisukuma sana, na sasa pesa imeniisha, na sasa sina msaada, watu wakiniona wanakimbia, wanaona nataka niwakope. Mpendwa, nenda kwa Bwana. Neno la Mungu kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza, usifadhaike moyoni mwako kwa sababu unamwamini Mungu, niamini na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Haya ni maneno ya Yesu. Na tumeona ya kwamba imani ni bayana ya mambo, ni kuwa na hakika ya mambo ambayo yatarajiwayo. Mambo ambayo yanatarajiwa ni kwamba ni mambo ambayo yako, ni mambo ambayo yako yanaweza kuwa hayaonekani kwa sasa, lakini yako. Katika ulimwengu wa kiroho kuna mambo unayaona. Katika ulimwengu wako wa kiroho kuna mambo unayaona mpendwa, na hayo ni bayana ya mambo ambayo yatarajiwayo. Unaweza kuwa huna pesa, Mungu amekuahidi kwa ndoto ya kwamba kuna mambo atakufanyia, lakini kwa sasa huna pesa. Mngojee, ni kwa sababu imani itatenda kazi. Wakati wa kitendo hicho Mungu kutenda ukifika, Jehova atatengeneza njia, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Kwa hivyo moyo wako usifadhaike, kwa hivyo moyo wako usiiname mpendwa, kwa sababu ya hali hiyo. Mwachie Mungu na umwamini yeye, kwa sababu yeye anaweza akabadilisha hali na mambo yakabadilika. Kwa hivyo ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Angalia, ni bayana ya mambo yatarajiwayo lakini hayaonekani. Haleluya! Mwanadamu anaweza akakuangalia akaona unaisha, lakini wewe imani yako ukainua mbele za Bwana, ukasema ugonjwa huu hautanimaliza, ugonjwa huu hautanimaliza, hii shida haitanimaliza, nitaiondokea kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu nitamwaminia Mungu hali hii, na ninaamini ya kwamba Mungu wetu atatenda. Kwa hivyo mpendwa, jambo lolote ambalo Unataka Mungu akutendee, muamini yeye. Jambo lolote ambalo unataka Mungu akutendee, mtegemee na umwamini yeye. Hata tunapoenda mbele za Bwana na tunapiga magoti kumwomba Mungu, tunamuomba tukiamini ya kwamba atatenda. Hatuombi kwa sababu hatuna tashwishi, tunaomba tukijua Jehova atatenda. Hata wakati ule tunapoombea mgonjwa, unaekelea mgonjwa mkono, anapata afya, kwa sababu afya ni urithi wetu. Magonjwa si urithi wetu. Magonjwa yanatoka kwa shetani. Maafya ndiyo urithi wetu. Ni kwa sababu hali hizo zote na shida zote hizo, Yesu aliposulubishwa alisema yote yamekwisha kumkomboa mwanadamu. So ni wewe unaweza ukafa na tukakuzika. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe hukuamini, kwa sababu hukumwachia Mungu nafasi yake, hukuinua imani yako. Unaweza kuwa na mgonjwa mahali pale amegonjeka, lakini imani yako na yeye yake ikiinuka, umwaminie Mungu. Angalia, ukiwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali. Sijui kama unajua mbegu ya haradali inatoshana na nini. Mbegu ya haradali, mpendwa, inatoshana kama vile hata wimbi. Nafikiri mbegu ya wimbi nafikiri ni kubwa. Haradali ni kitu kidogo sana, ni kabegu kadogo sana. Na maandiko yanasema kwamba Yesu akiongea anasema kwamba ukiwa na imani kiasi hicho, mambo makubwa katika maisha yako. Hiyo milima ya magonjwa, hiyo milima ya shida kwako kwa jamii, hiyo milima ambayo unaona ya kwamba imekuwa mingi, milima ya pesa, milima ya kukosa amani kwa ndoa, milima hiyo, neno la Mungu linasema kwamba milima hiyo utaiambia sasa ng'okeni, na itatii. Kwa sababu gani? Uko ina imani hata kadogo sana, lakini kanatenda kazi. Ni kwa sababu Mungu yuko katika imani hiyo. Mbegu ya imani yule ambaye huwa anaisaidia kukua ni Mungu, si sisi. Hata sisi si wahubiri, neno la Mungu na Mungu mwenyewe. Ukiwa na imani, imani hiyo Mungu ndiye huwa anaifanya ikaweze kuwa kubwa, ili ikaweze kutenda kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kuwa na imani kadogo, lakini hako kaimani kadogo kana msukuma shetani kwa kona. Hako kaimani ambako uko nako kadogo kana msukuma shetani kwa kona. Sasa inua imani yako kiwango kingine ili uone miujiza ya Mungu. Neno la Mungu likimalizia linasema kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia baba zetu wa imani, kama mtumishi wa Mungu, baba yetu wa imani Ibrahimu. Ibrahimu aliahidiwa mtoto na Mungu, aliahidiwa watoto. Jehova alimtoa nje akamwangalia, angalia juu. Ukiweza kuhesabu nyota za mbinguni, hesabu. Ukiweza kuhesabu, uzihesabu. Akamwambia uzao wako utatoshana hivyo, uzao wako utakuwa kama hizo nyota. Na imani hiyo Ibrahimu akaibeba hadi dakika ya mwisho. Mpendwa, we ambaye umeishi kwa ndoa na hauna mtoto, wacha nikwambie siku hii ya leo, imani inatenda kazi. Kama ni kizazi chako kiliharibiwa na shetani, ukishikana mikono na mtumishi wa Mungu ambaye anakulisha kiroho na ukaweze kwenda mbele za Bwana ukiwa na imani. Ana alienda mbele za Bwana na imani, alienda mbele za Bwana akiwa na strong faith, akaenda mbele za Bwana siku zote mbele za Bwana analia kwa sababu alikuwa anataka Samueli. Hata wewe nataka nikutabirie leo ya kwamba Samueli anaweza akazaliwa katika maisha yako na hata katika mwaka huu wa 2022. Hiyo hali ni kidogo sana, hiyo pepo ni kidogo sana mbele za Bwana, hiyo ni kidogo mpendwa. Inua imani yako mbele za Bwana, mwaminie Mungu hali hiyo. Usitosheke kwa sababu umekaa kwa ndoa miaka 8 bila mtoto, usitosheke kwa sababu umekaa kwa ndoa miaka 10 bila mtoto. Mpendwa, chukua hatua ya imani, amini Mungu. Ni kitu gani ambacho hakiwezekani mbele za Bwana? Mungu, neno la Mungu linauliza ni nini ambayo siwezi nikalifanya? Ni tumbo lako wewe mwanamke, wewe mke ambaye Mungu hawezi akalitengeneza na likabeba mimba. Ni hilo tumbo ambalo limeharibika ya kwamba Mungu hawezi akalitengeneza. Unajua, saa ingine nasikiaga uchungu nikiona watu wameoana, wapendwa, mtu amekaa kwa ndoa miaka 5 na Mungu amewasaidia kuwavumiliana, mnavumiliana mkingojea Mungu na Jehova hajatenda. Mpendwa, inueni imani zenu mbele za Bwana na mtaona muujiza wa Mungu. Jehova anasema kwamba leo imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ya kwamba ni mambo yasiyoonekana, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mambo hayo ambayo hayaonekani tunayafanya by faith in the name of Jesus. Tunayafanya by faith katika jina la Yesu Kristo. Utashika mimba kwa imani, utaendesha gari kwa imani, utanunua shamba kwa imani. Oh, hallelujah! Utabarikiwa kwa imani, utaenda Ng'ambo kwa imani, ni kwa sababu katika imani hiyo Mungu atakuja na atatenda kazi. Si ubarikiwe na ujumbe huo, si ujumbe huo ukakutie moyo na Bwana akakusaidie ukaweze kuinua imani yako katika kiwango kingine. Bwana wetu akubariki, Bwana wetu akusimamishe na imani yako ikakutetee, imani yako ikatende kazi sasa na hata milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Majina yangu naitwa Joel Barton. Ninakupenda na siku moja tukutane, uniambia kwamba mtumishi wa Mungu, lile neno ambalo ulilihubiri siku fulani lilinisimamisha na likasimamisha ndoa yangu na likainua maisha yangu. Shalom, shalom, shalom. Hadi wakati mwingine neno litaendelea.